Hivi sasa hapa ndio tunaanza kujadili ukweli. Kule tulikuwa tunagusa gusa kidogo. Kwenye msingi, kwenye lenzi tulianza kuzungumzia kuhusu masuala ya kuchepuka yametusogeza, na wakati tunaondoka pale kwenye hiyo mada pale saa 1 kasoro nilikuwa tu nimeuliza swali kwa sababu nilikuwa natamani tu, najua halitakuwa na mwisho, najua, lakini angalau inaweza kutusaidia kubadilishana mawazo na kila mtu akajua kile ambacho atakielewa. Tuliuliza kuhusu chanzo kwa kiasi kikubwa kwenye jamii zetu, si ndio?
Ya, kwenye swali la Facebook. Ama
Kwa nini watu wanakosa uaminifu pia kwenye ndoa? Sawa. Lakini pia niuliza hivi, nani anakuwa sababu sana? Kila mtu akaeleza. Skola akasema wanaume, na Sam naye.
Upande
Wanawake.
Ala anavyosema kwa chini chini.
Tulipokuwa tunaondoka, Sam ulikuwa umejenga hoja msingi kwamba mwanaume, hakuna mwanaume anayefanyaje
Anayechepuka, anachepushwa.
Wanaume wachepuki. Wanaume wanachepushwa.
na hawana uwezo wa kuamua wenyewe eti.
Wanaume, kumbuka, toka tangu na tangu waliangushwa na wanawake. Samson aliangushwa na Delila. Sawa sawa. Lutu aliangushwa na mke wake. Ayubu alishawishiwa na mke wake. Kufuru Mungu ufe. Sawa sawa.
Na yeye akakubali, akamkufuru Mungu akafa Ayubu. Biblia inavyokuambia.
Ayubu hakukubali.
Kwa hiyo wana utashi.
Adam,
Twende. Mifano hii tuiseme yote.
ninakuonyesha sweetheart, ninachokuonyesha hapa ni kitu kimoja.
Usionyeshe upande mmoja tu kwamba walifelishwa wakafeli.
Ninakuonyesha jinsi ambavyo
Umenikumbusha hapa habari za Ayubu ambaye alishawishiwa na mke wake akafanyaje?
amkufuru Mungu.
Akafanyaje?
Hakukufuru.
Maanake ana utashi mwanaume.
Yule ana utashi. Sasa
Yule sio mwanaume.
yule mwanaume, ninachotaka kusema ni kwamba wanaume wako katika standard, misingi iliyonyooka. Adam anaumbwa na Mungu, amekaa Eden zaidi ya siku nyingi. Anakuja Hawa, mambo yanaharibika. Na nyoka alivyokaa pale, aliprecise hapa nimfuate nani? Nyoka, wakati Adamu yupo nyoka alikuwepo, ila akaona ile jamaa lingili lina misimamo. Alivyokuja Eva akamchepusha.
Sasa kama ana msimamo kwa sema tumeenda mbali. Nitakuuliza maswali magumu.
Ushanifahamu?
Nimegundua nitakuuliza maswali magumu.
Uliza. Uliza, mimi nakujibu.
Kama alikuwa na msimamo kwa nini alishawishiwa?
Mimi nimsaidie Sam,
Kwa sababu
Karibu Skola.
nimsaidie Sam. Anachokiongea hapo kwamba kwa nini ilivyokuja Hawa ndo ikawa shida. Kwa sababu Adam alipokuwa mwenyewe ilikuwa hamna agano pale la ndoa. Hiyo yote inakuja kwenye kwamba Mungu alikusudia binadamu muishi kwenye agano la ndoa. Kwa alivyokuwa Adam peke yake kulikuwa hamna threat ya kitu chochote.
Kwa yeye tu.
Ilikuwa ni yeye. Alivyokuja Hawa, hata shetani akaona huu muunganiko sio huyu mwanamke au sio huyu mwanaume, ni huu muunganiko unatengeneza threat.
Ndio okay.
Ndio maana kabidi aingie kati atenganishe. Na ndio maana utaona makusudi mengi sana yanatenganika kwa sababu tu ya muunganiko kuvunjika. Laiti kama ingekuwa muunganiko huu hautikiswi, tungeepuka na mambo mengi sana. Kwa hiyo haikuwa kwa sababu ya Adam au Hawa, ni muunganiko.
I got the nimeipata konsani sana.
Mi sijakuelewa. Sijakuelewa.
Yani sawa.
Sijaelewa. Seriously.
Najua moyoni ameelewa.
Yeah. Skola umeweka msingi, Skola umeleta msingi mzuri sana.
Yani kwa sababu muunganiko hiyo, sababu sikiliza ndugu Kisa Daniel, huo muunganiko ulikuwa huna budi kuja kwa sababu aliyewaumba alisema si vyema.
Kwa hiyo sikiliza.
Unajua uumbaji siku ya kwanza Mungu alivyotenganisha maji na nini akasema vyema, tazama imekuwa vyema.
Kampa mke mwema.
Ikaja akatenganisha sijui nini akasema tazama imekuwa vyema. Ikaja mpaka siku ya tano zote anasema tazama imekuwa.
Vyema.
Anaumba Adam. Adam anakaa mtu, kitu pekee ambacho kikupata vyema ya Mungu ni Adam. Kwamba si vyema huyu mtu akae peke yake. Vingine vyote vyema, nyau vyema, mbu vyema, panya vyema.
Lakini si vyema. Manake ni vyema apate
Adam haikuwa vyema. Kwa hiyo ule uvyema sasa
ndio vyema vikaja.
Mungu akaleta mzigo pale matata.
Na akampa mke. Sasa tutoke huko, tutoke kwenye konsani ya dini na hivyo najua hivyo.
Mwanamke wa kwanza.
Kuna watu kila mtu yeye ana imani yake.
Sawa tutoke huko
Na natamani kutoka kwenye Skola umeweka msingi mzuri namna ambavyo muungano, kwa sababu tunazungumzia mahusiano na ndoa, mgawanyiko wake umekuwa na athari
Yeah.
za kudumu.
Yaani muunganiko wote unapovurugika ndio tunaweza tukasema I'm single but I'm happy. I'm nini inaitwa ile?
I'm single and happy.
I'm single and happy. Lakini changamoto nyingi zinazaliwa kwenye jamii kutokana na mvurugano huo.
Yes, unakutana na kesi nyingi sana kama hivyo, ndoa zikivunjika, mahusiano ya familia yakivunjika, ndio unakuta watoto wanataabika, kama kulikuwa kuna biashara za familia zitavunjika, kwa uchumi unatikisika, watoto wataharibikiwa, jamii kama jamii, mwisho wa siku kwenye kila familia ikiharibika, jamii inakuwa nayo imeharibika. Kwa hiyo muungano unatuletea athari nyingi sana. Ndio kama hivi naongelea leo hapa, naongelea masingle mother.
Yes.
Wengi wao ni kwa sababu wa familia zao wazazi kule walitengana. Na asilimia kubwa sana unakuta binti ukimuuliza na yeye alilelewa na single mother. Kwa hiyo single mother mmoja analeta mwingine na mwingine. Kwa hiyo inakuwa tunatengeneza generation ambayo inaathirika.
Umeongea hivi kuna uhusiano gani kama mama wangu alikuwa single mother, mimi kuwa single mother na mtoto wangu pia? Link hiyo huwa inakuwaje?
Sababu utakubaliana na mimi, tunajifunza sana kutokea nyumbani.
Yeah, sure.
Mimi pengine naishi na mamangu single mother. Nitaona vile, mbona ameweza? Mbona kaweza? Unaona? Kwa hiyo hata mimi pengine nikipata changamoto kidogo, naweza nisizivumilie tena nikasema embu ngoja niondoke zangu.
Wewe niondoke zangu.
Lakini pia sababu nyingine unakuta pia kulea mtoto peke yake si jambo ambalo anaweza kaliweza vizuri.
Sure.
Ndio maana unakuta tunahitaji wote, nguvu zote. Inahitajika nguvu ya baba, nguvu ya mama.
Yeah.
Kwa atajikuta pengine na yeye sio kwamba alidhamiria sijui nitapata mwanaume nitaachana naye tu kwa kiburi, hapana. Pengine atapata misingi, atakosa misingi ya kumjenga, kujizuia pengine kuingia kwenye mahusiano akiwa bado mdogo. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinasababisha unakuta tunapata sana hawa mabinti, na bahati mbaya sana unapokuta wengine kwenye umri mdogo ni changamoto zaidi. Sababu bora unaosema pengine yeye kashajijenga kimaisha, anajua na biashara na kazi. Lakini kuna wale sasa ambao bado ni mdogo na kashajikuta hapo ni single mom.
Unajiachisha.
Yaani inakuwa ni changamoto sababu ataathirika yeye na mwanae. Hizo ni generation mbili tunaongelea. Yeah.
Tulizungumza hapa pia kuhusu msingi wa ndoa zinazovunjika sana, akatupa takwimu nzuri kabisa. Unadhani jamii tayari imeona athari ya maamuzi ambayo tunafanya, yani mimi na wewe mume wangu tunavyofanya maamuzi, jamii imeona athari ya mivunjiko yetu. Kwa nini watu siku hizi they can't solve their problems? Why?
Of course kuna shida kubwa sana ya ile self management kutokana na kwamba kila mtu ana asili yake na usasa umekuwa mbaya kweli kweli kuliko uzamani. Unajua kuna vitu vingi sana tumeviondoa katika muktadha wa utamaduni. Sasa hivi wazee hawasikilizwi, wazee hawashirikishwi kama zamani ambapo nini kimetokea twende kwa wazee.
Nenda kwa wazee. Sasa unaenda kwa wazee na kesho unasikia kiteto, babu wa miaka 73 abaka mtoto wa miaka 9. Sijui unaelewa?
Na kupata kwa ndicho hasa huo usasa umekuja kuathiri mpaka wazee, yani wazee wenyewe ambao pia walikuwa tegemeo nao
Mpaka wazee na
Imekuwa tena ni majanga.
wame nini, kwa sababu ukijaribu kuangalia maisha ya zamani kwa kweli ni kwa 100% yamebadilika, 100 kabisa ninavyokuambia. Zamani hizo wanazungumza namna ambavyo kuna redio moja ambayo iko pale kijijini, kila mtu anaitegemea kupata taarifa. Kwa hiyo akishatoka kwenye shughuli za kilimo, kila mtu anatoka nyumbani kwake anakaa kwenye redio, kwenye mti fulani, wanakaa wananchi 50, 70 wanasikiliza redio. Chakula kikiiva nyumba ile kinapelekwa pale, nyumba ile kinapelekwa pale, wanakula kwa umoja. Hayo mambo sasa hivi hakuna kabisa, labda kutokana na uwazi. Tunazungumza katika nyakati ambazo nimeongea hapa jana juzi, watoto 150 wamekutwa na simu shuleni, simu janja ambazo zina picha za ngono. Hawa ndio wanandoa watarajiwa. Wameshalelewa katika misingi gani? Usasa umekuwa kitu cha hatari sana. Ni watu ambao sasa wataingia kwenye ndoa akiwa na vitu fulani kichwani. Sasa sio vitu vipya tena. Kwa hiyo tunakuja kupata future wanandoa ambayo sio. Hawa watu hawajajengwa katika misingi ya negotiations zozote zile. Yaani katika misingi ya kujaribu kutumia utashi kwamba hapa ninagombana na kisa.
Labda kama mke wake. Hawa watoto tukisema tuachane, hawa watoto itakuwaje? Hilo kweli hawafikiri kisa kabisa na kuunga mkono Na ndio maana utakuta sio kwamba ndoa za zamani zilikuwa na migogoro.
Kabisa.
Zina migogoro, lakini utaona mtu anakuambia ingekuwa sio watoto nisinge kaa hapa.
Watoto.
Kwa hiyo mtu anakaa kwenye ndoa kwa maslahi ya watoto.
Ya watoto.
Na sio hiyo haiko applied tu hapo. Unajua mwingine anaweza akawa yuko ana ajira fulani ama ana jambo fulani anafanya. Labda kule kwenye kazi kuna bosi anamsumbua sana. Lakini yeye ana jambo lake kwamba labda anakusanya mtaji. Naona kwamba kwa hiyo ingekuwa sio kutafuta huu mtaji nisingeenda pale kazini. Kwa hiyo fata kilichokupeleka pale, fanya kwa malengo fulani. Watu wanamtolea mfano nyuki. Unajua nyuki mpaka anapata asali, moja kati ya eneo ambalo anaenda ni chooni. Akienda chooni, na kila mtu anafahamu chooni, tena anaenda choo cha shimo, sio hivi vyoo vyetu, choo cha shimo. Pale anaenda kutafuta nta. Nta ile ya kugandisha nini? Asali. Kwa hiyo yeye, wewe unaita mali watu, mwenzako ana jambo lake. Umenielewa bana? Kwa sasa kinachotokea kwa kweli kisa wanandoa wengi hawafikiri watoto. Hawafikiri kabisa kabisa kabisa. Bora hata Ulaya, unajua kasi ya kuachana Ulaya ni kubwa zaidi. Lakini mtoto kwa mazingira salama. Baba ana provide mahitaji kama kawaida na anapata haki ya kwenda kumuona mtoto. Huku Tanzania wamekuja mpaka na sheria ambayo kisa ukizaa na baba ambaye humpendi bado unalazimika kumpa mtoto wako jina la huyu baba. Umpende usimpende. Kwa nini? Kwa sababu hali imekuwa mbaya. Kwa sababu watu wanawapa watoto zao majina ya majomba, majina ya sijui mama fulani huko na kadhalika. Kwa hiyo imekuwa ndo hivyo.
Imekuwa hivyo. Ukipita katika ukurasa wa EastAfricaRadio kuna swali limeulizwa, kwa nini watu wanakosa uaminifu kwenye ndoa ambayo pengine imekuwa kwa kiasi kikubwa baba na mama wako nyumbani, baba si mwaminifu, anambaka binti, anakuwa na mahusiano na binti mdogo, anampa ujauzito, anamtelekeza, ndio masingomaza wanazaliwa hapo. Nimeiona hoja hii, anaitwa Bin Shomari TZ, anasema pesa huleta kiburi na dharau ndani yake, mwisho wa siku meli inazama. Ni kweli single mother, wewe masingo mama wengi unakutana nao, unazungumza nao kupitia historia na miradi ambayo unaifanya Scholar. Kukua kwa tunaita wanawake kuwa independent, kupata vipato vyao ni kichochezi kiasi hicho cha kuongezeka kwa single mama.
Kwa mimi siwezi kusema iko ndo kichochezi cha namba moja, ni kwamba hiyo ni kama sasa ni mtu anajiprotect, ishatokea. Unaona, anajiwezesha ili hiyo hali aweze kuistahimili zaidi. Yaani ili aendelee kuwa single mom. Asijikute tena kwa sababu nimekuwa single mom na baba huyu, niende tena kwa mwanaume mwingine nikaishia kuwa pale. Kwa hiyo kujitafutia kipato na nini ni kama
Okay. Hasira anazimalizia huko.
hasira anamalizia pale na aweze kustahimili hali yake ya single mom. Lakini shida, kuna michepuko mingine huko ambako shida inasababisha masingle mother kuwa wengi. Na sio kwa sababu eti itakuwa na kipato, sababu wanawake sisi tulivyo sio watu ambao tunasema mimi nataka nipate hela nisiolewe. Yaani sio hivyo ilivyo. Au mimi nataka nipate hela ili tu nizae nisi, hapana. Kila wanawake wengi tunapenda mahusiano, familia.
Familia.
Tunapenda tuolewe, tukae na watoto na tutafute kipato. Sio kwamba tupate kipato ili tusiolewe ama ili tusiwe na mahusiano, hapana, sio kweli. Ila ni matokeo sasa. Yeah.
Kwenye miradi mnayofanya, mbali ya hii, changamoto zingine ni zipi mnaona ni vichocheo? Kwanza tukubaliane, ni kweli single mama idadi inaendelea kukua au ni sisi tu ndio tunazungumza sana kuhusu?
Idadi inaongezeka kisa, idadi inaongezeka kwa sababu kama mlivyokuwa mnasoma zile takwimu za kwamba ndoa zinavunjika nyingi, jua ndio hivyo hivyo itaendelea.
Ndio zinavunjika.
Idadi inaongezeka masingle mom, na sababu masingle mom hawatokei tu kwenye ndoa. Kuna hao wadogo ambao hawatokei kwenye ndoa.
Hao ndo hatari.
Lakini pia ni matunda ya kwamba ndoa za wazazi wao zilivunjika. Kwa hiyo idadi inaongezeka, na bahati mbaya sana waga najisikia vibaya nikiona hawa wadogo, sababu kama tu wawili kulea ni changamoto. Pata picha peke yake, alafu pata picha ni mdogo, pata picha hana kazi, hana biashara, hana maarifa.
Na ni mtoto.
Kwa hiyo inakuwa ni mzigo mkubwa, kwa sababu anakuwa hawezi yeye mwenyewe kujihudumia na kuhudumia yule mtoto. Ya, ndio maana kule tunaanzisha program kama hizi za kuwawezesha angalau waweze kufanya biashara Hata kutokea nyumbani wapate chochote kitu cha kuweza kujitunza wao na watoto zao.
Kujikwamua.
Yeah.
Ulikuwa unaniambia kuhusu changamoto hizo ukizungumza nao kwenye simulizi, kwa sababu nafahamu kwenye mradi tulizungumza nawe pia mwaka jana, nikapenda experience ambayo nilipata kutoka kwa wasichana wenyewe. What's new? Wanaeleza nini? Nini kinawasababisha kwenye historia zao?
Utakuta story ndo hizi hizi kama ndo ziongelea kisa. Mwingine anakuambia mimi baba na mama waligombana, kwa hiyo ikabidi nikakae kwa mama mkubwa, ukawa mama mkubwa, yule baba mkubwa sasa akawa ananibaka, ananibaka mpaka ikabidi nihame hivyo, nikaishia kupata mimba akiwa bado mdogo. Mwingine atakwambia hivyo, mimi nilikuwa nakaa na baba na mama wakagombana, walivyogombana kuhamia sehemu nyingine maisha yakawa ni magumu, nikajikuta naingia kwenye mahusiano nikiwa bado mdogo. Unaona? Akapata mimba, akajikuta yuko hapo. Kuna wengine ambao kweli kesi zao ni chache kwamba wazazi walikuwa wote lakini yeye tu alibakwa. Unaona? Lakini wengi utasikia baba na mama hivi ilikuwa hivi na hivi, mimi nikakaa huku ikawa hivi. Kwa hiyo unakuta stories zinaingia ndo humo humo kila siku ndo hizi hizi. Yeah.
Mimi nishawahi kushare na kama hukuwahi kumsikia Scholar, alishawahi kuelezea kwa nini yuko interested na anafanya kwa moyo, analiona gap. Labda leo kwa kifupi tu tukumbushe kwa nini umeona gap hilo, yani Scholar, kwa nini tusaidie watoto ambao wako barabarani? Kwa nini Scholar kaona kundi hili?
Mimi kwa sababu kwa bahati mbaya pia nimeishi sana na mama, babangu yupo na mama yupo, lakini nimekuwa nimelelewa sana na mama. Kwa hiyo nimekuwa nikishuhudia sana ile struggle yake anayoipitia kunilea peke yake, vile mara nyingi yuko peke yake, japo kwa baba yupo pia alikuwa anasaidia sometimes, lakini jukumu kubwa ilikuwa ni kwa baba. Na kwa bahati mbaya pia kwenye familia yetu nilikuwa nashuhudia masingle mother wengi, yani mama zangu wadogo, mara majirani wadogo zangu. Yaani kwa nimekuwa nikishuhudia sana masingle mother wanavyoishi na ile hali ilikuwa hainipendezi kusema kweli. Nika nasema hii kitu inabidi kibadilike. Kwa mimi siwezi nikasimama nikasema nabadilisha, sitaki masingle mother, hapana. Lakini nikasema kwa upande wangu nitafute namna ya kusema kwamba nitawapa support. Kwa sababu nimeona ambavyo kuna ugumu sana kwa binti au mwanamke kulea peke yako.
Okay.
Malezi ni kitu kigumu sana, malezi ni kitu ambacho kinahitaji busara za pande zote mbili.
Kabisa.
Yeah.
Sasa ndo idea ikaja
Kwa hiyo wazo likaja kwamba mimi sababu nafanya mapishi, ingekuwa mapishi anasema na specialization, sasa nime specialize kwenye upande wa keki, ehe.
kwenye kupika.
Kwa hiyo mimi nafanya sanaa ya mapishi sana sana kwenye sanaa ya kufanya keki na simulizi. Kwa hiyo mimi nafanya kufanya keki za maumbo ambayo zinasimulia hadithi mbalimbali. Kwa hiyo nikasema nikachagua kundi langu sababu huwezi kuwafikia kila mtu kwenye jamii. Najua jamii na makundi mengi ambayo yanahitaji support, lakini nikasema nitachukua kundi la single mother kwa sababu na mimi inanihusu somehow. Kwa hiyo nafanya kuwapa mafunzo ya bure ya sanaa ya keki huku wakishare simulizi zao. Kwa hiyo inakuwa ni njia kama vile yao pia kupona, uponaji, maana tunaamini sanaa ni uponaji.
Okay.
Kwenye muda wote wa mafunzo, maana mafunzo yetu huwaga mara nyingi na miezi mitatu.
Kabisa.
Muda wote wa mafunzo unakuta mtu anafunguka taratibu taratibu, anazungumza, anapona, watu na majeraha.
Wanazungumza.
Pia anavyoona wenzake kumbe siko peke yangu, huyu naye ni hivi. Haya, mwisho wa siku pia anakuwa anapata ujuzi ambao anaweza kaanzisha biashara, ambao pia ni lengo lingine kwamba ajikwamue kiuchumi. Na mimi naona biashara hii ni nzuri kwa wao kwa sababu gani?
Yeah.
Ni biashara ambayo tuanga tunapata changamoto za mitaji sana kwenye biashara. Kama unaanza sijui ukatafute frame, ukafanye nini, lakini biashara zisiende. Sababu mtu kama hivyo unavyosema, wazazi tunalea kwa uchungu, wazazi masingle mother wanalea watoto kwa uchungu. Niamini mimi sababu nimeshuhudia na nimepitia. Sio kwamba wanakuwa hawapendi watoto zao, ila uchungu unakuwa ni mwingi sana sana pale anapopitia shida za uchumi. Anakipata shida nyingine tu yoyote anakumbuka
Angekuwepo.
akipata shida nyingine hivyo. Kwa mtoto inakuwa kweli sio fair, sababu mtoto sio yeye alikuamulia uwe na baba yake.
Yes.
Yeah.
Haya, naona pia kupitia unaweza kuendelea kufuatana na sisi kupitia ukurasa wa YouTube, lakini pia ukatuandikia ujumbe wako kupitia 0683802966.
2966.
Lakini nawaona pia kwenye ukurasa wa EastAfricaRadio pale Instagram, naona jumbe zenu. Huyu anaitwa Muki, ni jina mpaka nimalize. Mukimdigo Gavana.
Atakuwa ni Muki Mdigo Gavana, nilicomplicate tu.
Gavana.
Anasema sababu kuu mioyo yao ilivunjwa vunjwa na waliowapenda. Lakini The Big Mpiana, rais wa Ubungo Explosive Family International, yeye anasema kukosa uaminifu pia imewasababishia watu kutokuwa na hofu ya Mungu. Sawa. Nimeona ujumbe wako brother_brother_Evans. Haya. Chalahani Maliki 160 anasema mwanamke ndio anatakiwa awe mwaminifu. Mwanaume akifikisha wake wawili au watatu au wanne basi hapo akikosa uaminifu apigwe. Sasa mke mmoja mwanaume hatoshi. Kwa hiyo mke mmoja kwa mwanamke, mke mmoja kwa mwanaume.
Mke mmoja kwa mwanaume hatoshi.
Kuna shida pia uelewa.
Ipo.
Naona kubali kwenye haya mambo kuna haja ya kuongeza.
Ya kwamba
Ulitupa mfano mzuri sana namna ambavyo watoto wanakuwa mentored, wanatengenezwa akili kuelekea kuyajua majukumu ubaba na umama. Yaani ile achana na kuwa kwamba okay, kisa utakuwa utaingia kwenye kipindi chako cha hedhi, utakuwa unavaa pedi sawa, zitakuwepo hivi. Unadhani watoto wanaandaliwa kwenye haya majukumu? Yaani wanajua kwamba sasa hivi mimi hivi ikitokea nimepata mtoto natakiwa kufanya this and this and this, sitakiwa kufanya hivi na hivi.
Kwa asilimia kubwa waandaliwi, asilimia chache sana wanaandaliwa kwa sababu ya kwanza, kama nchi tuna tatizo kubwa la wazazi kutokuwa karibu na watoto, na hiyo inaathiri sio tu eneo la kumwandaa mtoto kwenda kwenye ndoa, kwenda kwenye mahusiano ama kwenda kwenye nini, inaathiri maeneo mengi sana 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 sana. Unaweza kukuta mtoto anafanyiwa ukatili kimya kimya, haujui.
Yeah.
Unaweza kukuta mtoto anapitia depression, haujui.
Kabisa, haujui.
Juzi tumeripoti tukio la mtoto mmoja, ilikuwa ni Songwe au wapi, yeye alitoka nyumbani akaenda kwenye mti akajiua.
Akajiua. Na ukitaka kujua watu wana depression na watu wamebeba mizigo.
Umri miaka 13.
Si nimekutolea mfano huu kwa Helen. Go and read.
Watu wamefunguka.
Nenda kasome watu sasa baada achana na poem.
Poem zake.
Ameanzisha program yeye, amesimulia namna ambavyo alikuwa ananyanyaswa akiwa mdogo, kushikwa maungo mara kwa huyu kwa wazee na hivyo. Sasa ile imewapa nafasi, unajua ile mtu akiona kwamba kumbe sikuwa peke yangu.
Watu kujiexpose.
Sasa nenda kasome sasa mtu ambavyo anaelezea kwamba namna ambavyo miaka yake yote ya maisha alikuwa anatumika na babu yake, alikuwa anatumika na nani na hivyo. Kwa hiyo watu wana mizigo. Yaani watu wana
Sana sana, ni mengi sana. Niliona hata Uingereza miaka 3 iliyopita ilitokea, kulikuwa na skendo za makocha wa vijana wadogo, kwa sababu kwenye hizi academy ili upasi kwenda timu kubwa lazima yule mwalimu aidhinishe.
yeah. Yes. Kwenye academies.
Sasa walimu walikuwa wanatumia unyanyasaji wa kingono kwa wachezaji wadogo ili kuwapitisha waende timu kubwa. Baada ya mchezaji wa kwanza kutoka, wa pili akaja, tukaona wachezaji ambao wako kwenye timu kubwa akiwemo Patrice Evra, alikuwa Manchester United, naye akajitokeza akasema naye alifanyiwa ukatili, alinyanyaswa.
Kila mtu ananyanyasa.
Wakaja na wengine na wengine na wengine waliokuja walienda kisirisiri, wakasema jamani, na sisi tumepita. Kwa hiyo dunia ina siri nyingi mbaya zilizojificha
Ni kweli.
Kabisa.
kutokana tu na ukosefu wa ukaribu, katika muktadha wa kutozingatia nini kinajiri. Mimi unajua huwa nikifika huwa cha kwanza wanacheza na watoto wangu kabisa, michezo kabisa ya kijinga jinga, yani ninachukua magari yaliyovunjika na yaunda upya nini na nini, afu baada hapo napiga naye story kama mtu mzima, japokuwa ni mtoto kabisa.
Nasaidia.
Umeshindaje? Mama kakufanya nini leo? Yani mambo serious, na namuona anavyofunguka kizungumza na mtoto, yani kuna jinsi anafunguka na ni tabia ambayo nimeanza kujenga kwa mdogo hivyo, yani asiniogope, yani asiseme huyu ni baba baba kweli, kwa sababu kwanza nikifika siku hizi ananipa 5, haniamkii, ananipa 5 kwanza, baadaye kando ananiamkia.
Yanamsaidia
Kwa hiyo ninalainisha mazingira, kwa sababu kisa sometimes tuna tatizo la wazazi kuishi kizazi, yani kisa kujitenga.
kujitenga na malezi.
Kisa mimi huwa nashuhudia akiongea na babake na simu au na mamake, yani wanaongea kama washikaji fulani hivi, Wamekutana restaurant wanapiga kahawa.
Wow, miongoni mwa wazazi bora sana pale.
Umeona? Yaani jinsi kisa anavyoongea na mamake utahisi ni dadake.
Mm.
Sasa wazazi wengi hicho hawana, wana ile mimi ndo baba, mimi ndo mama, yani wana umama hudi na ufather hudi, na ubaba ndio mbaya zaidi, kwa sababu
Mm.
Mbaya kabisa.
mtoto akishakujua ni baba, yani ndio hafunguki chochote.
Kabisa.
Nimekusimulia yule mtoto ametoka tu shule, yani ametoka nyumbani akaenda akajiua. Nyumbani pale wakijiuliza hakuna tatizo.
Mm.
Kumbe sijui labda ana stress za shuleni, kuna mwalimu akifika
Hana mtu wa kuzungumza
Na najua hata
hana mtu wa kumwambia.
naye.
siwezi, sina mtu wa kuongea naye nyumbani.
Ushanifahamu?
Mm.
Very bad.
Kwa sasa hiyo inapelekea mpaka huku kwenye malezi. Of course mtoto halindwi kwa kuambiwa kwamba wanaume ni wabaya, wanaume utapata mimba.
Mm.
Akamwambia sikiliza, watakuja wanaume watasema nakupenda,
Utafanya hiki, utafanya hiki.
Mm.
unajua kisa mimi huwa anashasa vitu vingi na mimi.
Mm.
Anahadithia moja kati ya kitu ambacho kilimpata
Mm.
Yeah.
akiwa binti anachepuka kabisa, anachepukia darasa la 3.
Mdogo, mtoto mdogo. Nilikuwa darasa la 3.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Mtu anamuita nini na nini mpaka ndani, akapata na nini? Vipi wewe mbona unataka kunishika? Alimwachia vitu. Alimwachia sijui begi, sijui nini.
Kila kitu na maharage yake.
Na maharage. Unaona? Kwa nini? Amepata mafunzo.
Mm.
Ameambiwa watakuja wanaume, watafanya hiki, inachotakiwa ufanye hiki na hiki. Yaani sio mbane umfungie kwenye fence. Ndio dhibiti muda ule kwamba inatakiwa ufanye hivi. Lakini ukisha mchana akienda vitani akakutana na mazingira sema baba alisema.
Mm. Maana mazingira lazima atakutana nayo tu.
Mtoto na addition, mtoto na tunachokosea tunalinda mtoto physically zaidi.
Mm.
Lakini watoto hatusemi kwamba sisi kama sisi, kwa sababu pia hapa wazazi wapo, kwamba sisi ni wazazi bora, na hatusemi kwamba tumelelewa kwenye ubora, lakini maisha nayo yanatufundisha, yanatuonyesha utofauti.
Hapana. Hapana.
Mimi kitu pekee nime experience kwenye malezi, tunalea physically, tunalinda physically, lakini mtoto ubora wake unajengwa kwenye akili. Ukimjenga kuwa na upendo, ukimjenga kuwa na heshima, hautahitaji kuja kutumia nguvu kumchapa, yani kutu kutu kutu, heshimu watu. No, watoto wanafundishwa zaidi. Tunachokosea kwenye malezi kingine, Mungu atusaidie tubadilike kwenye kutumia vitu physically kusolve vitu vya kiakili, ndio tunazaa watoto ambao hawawezi kuzungumza.
Mm.
Baadaye wanakuja vijana hawawezi kuzungumza, wanakaa na maumivu miaka 20, baadaye akija kufanya kitu na sasa imekuwaje huyu binti mdogo wa miaka 21 ameweza kuchoma watu watatu ndani? Lakini kwa sababu sisi wenyewe ndio zao la yani jamii. Uzuri hao watu, Mungu haumbi watu wapya kwamba hao jamani oneni hichi kizazi kipya Mungu amekiumba amekileta. No, ni generation za kwetu sisi wenyewe, tunazaa watoto sisi wenyewe, tunawalea sisi wenyewe, wanakuja kuleta hayo matokeo chanya na mengine hasi.
Mm.
Ehe, tukiwa tunamaliza, neno lako la mwisho Score.
Mm. Neno langu la mwisho, tujitahidi kama wazazi, kama wanajamii, kuchukua nafasi zetu kwenye kufanya malezi. Malezi ni kitu ambacho kinahitaji sana busara. Tutumie muda, tuinvest muda na akili na kila kitu kwenye malezi. Lakini pia ningependa kuwakaribisha wasichana ambao kama hivyo nasema ni single mothers wenye umri mdogo miaka 18 mpaka 30, watembelee kwenye peji zetu za Instagram Ola Delicious.
Yeah. Okay.
Ola, ukiandika tu Ola itakuja pale. Wasilete kisingizio kama mtu hauna simu, omba simu, ingia ili upate taarifa. Sababu kuna hii program ni nzuri sana kwa ajili yao, inaweza kuwasaidia kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Ni mafunzo ya bure kabisa, ya bure, ya bure, ya bure.
I wish.
Yeah.
Siku nyingine muende na vijijini huku Skola, watoto bado wana, yani
Ni uwezo, tunaanzia hapo tunapoweza.
sisi tunawaombea kwa sababu
Tukikaa vizuri ya sababu yote inahitaji nini, fedha, vitu hivyo. Kwa hiyo ya
naelewa. Na najua na nimeongea hivi kwa uchungu kwa sababu nafahamu ziko historia nyingine ngumu sana.
mm.
Kwa bahati sisi huku mjini, yani hizi changamoto ukiziangalia kwa hapa da, hapa hapa Sinza unaenda Kinondoni na wapi, huwezi kuona ukubwa wake, lakini kuna watoto ndoto zimekatishwa.
Mm. Mm.
Yani kuna mabinti hawaioni kesho.
Mm.
Yani ile kesho haielewi.
Yeah.
Hivi kesho mimi ndo nina mtoto na nina miaka 14.
Mm.
Ukimwambia utataka kuwa nani, yani haoni chochote. Kwa hiyo sisi kwanza tunakupongeza, ungeamua kuwa na chuki, ungeamua kusema kwamba mazingira yaliyonikuza yamenikuza, I can be a single mom, hakuna kitu mtanifanya, lakini tuna appreciate kwamba umeona kwamba jamii inatakiwa kusaidiwa hapa na hujasubiri ifike wapi ndo uanze, umeanza sasa.
Nashukuru. Mm. Mm. Niwe hivi. Mm. Mm. Mm.
Hiyo tuna appreciate, hongera, na sisi tunakutakia kila laheri.
Asante sana.
Basi na wamama wa single mom, kwa sababu hakuna anayejua no, single mom, mtu anaweza kuwa single mom.
Asante sana.